Sara amevaa Fashion Nova, lakini mimi nimevalishwa na Cheat Designer. Shout out to Cheat Designer. Suti Benga. Sio watu wakuone bana.
Ah, okay.
Ekele, ekele. Bless up, bless up maisha.
Okay, Fashion Nova ukizungumzia ni sehemu inayouza nguo bei ghali sana. Of course kibongo bongo ni mtu wachache wachache sana anaweza kuafford kuvaa hiyo kitu. Hapo kidogo shemeji ulitoa
Mke wangu sio poor, sio maskini. Yeah, so we can afford to buy Fashion Nova and everything. You understand? So anaweza ku afford na mimi naweza ku afford pia. We work so hard na Watanzania wanatusupport sana, so tunapata vijisenti, hatuwezi kushinda kununua hiyo vitu.
Apart from Chidi kuhusika kwenye muonekano wako, nywele nani kahusika leo jamani?
By the way, I'm mechanized. I'm trying to be different. So mwaka mwingine new project na vitu vingi, so I'm trying to be different kidogo. Yeah.
Sawa, Konde Gang tunafahamu ni record label ambayo inamilikiwa na Harmonize, miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri by the way kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kupitia kwenye page yake rasmi kabisa ya Harmonize_TZ ameweka kuhusiana na taarifa ya kuweza kuintroduce wasanii wengine watatu. Ameandika kwa kile ambacho ameweza kuweza kukiandika, wasanii wengine wapya ambao watatambulishwa na watakuwa wakifanya kazi chini ya record label hiyo. Takufahamisha for more details. Karibu sana uweze kunijoin kupitia hapa Dan TV kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up to you kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. How you doing? Sawa, sasa wacha ni kufahamishe kuhusiana na kile ambacho Harmonize ameweka wazi pia juu ya maendeleo ya record label ya Konde Music Worldwide. Everybody knows alimtambulisha msanii wake mpya ama alitambulishwa msanii mpya chini ya lebo hiyo. Ibra tunamfahamu na ni miongoni mwa wasanii ambao sasa hivi naweza kusema kwamba wanafanya vizuri pia toka Konde Music Worldwide. Harmonize wakati anamtambulisha Ibra alitoa sababu za kwa nini imekuwa mapema, kwa sababu comments za watu wengi zilikuwa ni hivyo kwamba Harmonize kama amewahi sana kuweza kujibebesha mizigo ambayo haimstahili kwa sababu ya kipindi ambacho alikuwa ametoka kufanya kazi chini ya lebo, na yeye akaja kuweza kutambulisha msanii ambaye atakuwa anafanya kazi chini ya lebo yake. So far kupitia kwenye Instagram yake page ya Harmonize_TZ ambayo aliweka kuhusiana na hicho ambacho ninakizungumza, ama Harmonize aliandika kuhusiana na kuweza kutambulisha msanii wake mwingine mpya ama wasanii wake wengine wapya ambao watakuwa wakifanya kazi chini ya lebo hiyo ya Konde Music Worldwide. Na ngoja nikisome kile ambacho Konde Gang ama Konde mwenyewe alikiandika, Konde Boy, namzungumzia Harmonize kuhusiana na issue ya kuweza kutambulisha wasanii. Ameandika dream, alafu akaandika team, 3 new artists on August, alafu akaandika it's going to be fun, alafu akawa mention Konde Gang. Ndivyo ambavyo aliandika kwenye Instagram yake. Sasa alichokiandika Harmonize kimeashiria kwamba mwezi ujao atatambulisha ama watatambulishwa wasanii wengine watatu wapya ambao watakuwa chini ya lebo hiyo. Na ukiangalia vizuri kuna bendera hapo zinaonekana nyingine, nafikiri ni bendera ya Nigeria. Sasa sijui amemaanisha nini Harmonize kuweza kuweka bendera ya Nigeria kwenye hiyo posti, na ameweka pia bendera ya Tanzania kwenye hiyo caption ama kwenye kile ambacho amekiandika Harmonize. Kwa hiyo ameweka wazi kwamba mwezi wa nane ndio mwezi ambao watatambulishwa hao wasanii watatu wapya. Ni kina nani? Hata mimi siwafahamu. Tusubiri tuone muda ukifika ama siku ikifika, na kadri ambavyo siku zinakwenda Na imani kwamba atakuwa akitualert kwamba ni lini, kwa sababu mwezi wa 8 tunafahamu ni mrefu. Kwa hiyo atatuambia siku gani ama tarehe ngapi ambayo tukio hilo litakwenda kufanyika. Na Harmonize ni kama hivi anajaribu kuweza kuendana na speed ya WCB. Unafahamu WCB na wenyewe wameandaa show nyingine ya pili ya shukrani ya Zuchu, lakini pia watu ambao hawakuweza kupata time wakati ule alivyokuwa ana introduce ama wakati anatambulishwa kwenye game ya industry, kwenye game ya muziki, namzungumzia Zuchu. Baadhi ya watu hawakuweza kupata nafasi ama hawakupata time kwa sababu ya corona. Kwa hiyo WCB wameliona hilo na wakasema kwamba wanaweza kufanya kitu, wakaona sio kesi kuweza kurudia tukio, na hii ni shukurani sasa kwa Zuchu kwenda kwa mashabiki, the way ambavyo wamempokea na kazi zake baada ya yeye kuweza kujoin kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. Kwa hiyo nafikiri pia speed ya Konde Music Worldwide nafikiri inaendana na hiki ambacho wanakifanya WCB ama kile ambacho wanafanya Wasafi. Na ukizungumzia by the way wasanii ambao wanafanya vizuri pia, lazima uta mention baadhi yao kutokea kwenye lebo ya Wasafi, ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo Harmonize ameweka wazi kuhusiana na hilo, tusubirie tuone kile ambacho kitatokea ama kile ambacho atakifanya. Ibra tayari yuko sokoni na tayari ameshaanza kutengeneza mashabiki wake ama tayari ameshaanza kuwapata mashabiki taratibu taratibu, na imani kubwa kwamba baadaye atakuja kuwa na mashabiki wengi sana, kwa sababu Harmonize wakati anamtambulisha aliandika siku hiyo ujumbe mrefu kweli na akasema kwamba anaamini hata kama siku ikitokea yeye hafanyi muziki, kwa maana ya yeye Harmonize hafanyi tena muziki, akasema kwamba Ibra ni mtu sahihi sana wa kuweza kufanya vile ambavyo yeye Harmonize alikuwa anavifanya. Maana yake ni kwamba Ibra ni mtu ambaye anaweza kuweza kupita kwenye njia za Harmonize na akaziba pengo lake vizuri zaidi. Ni kwa mujibu wa Harmonize ambaye aliweka wazi siku ambayo alimtambulisha Ibra kwenda duniani ama kwenda kwa Jamhuri ya Watanzania wote, na tukaweza kumfahamu Ibra, na sasa hivi yuko mjini na kazi zake zinaendelea kuweza kutoka kama kawaida. Sasa tusubirie pia wakali wengine kuendelea kuwaona wakiwa introduced chini ya record label ya Konde Music Worldwide. Mtazamo wako ni upi? Drop your comment. See you next time.